Niwaombe Watanzania kama rais wetu anavyotuongoza, tufate masharti ya afya, tuvae barakoa, tunawe maji kupitia vyanzo vinavyotiririka, tunawe kwa sabuni, tuepuke mikusanyiko na kugusana gusana, na tuwe waangalifu, lakini vile vile tujifukize, tupige nyungu, tufanye mazoezi. Na tayari Tanzania sasa hivi kuna dawa za mitishamba ambazo zinafanya kazi, tuzitumie, lakini tufate, tuwe waangalifu, tusikurupuke. Lakini mimi nafikiri Mungu anatusaidia sana. Maombi ya viongozi wa dini na jamii yote, Mungu ametusikiliza sana. Tunamshukuru sana Mungu na tunaomba wadau wetu tuendelee kushirikiana. Mimi nawashukuru sana Aga Khan kwa msaada. Kwanza wamekuwa ni partners wazuri hapa Mwanza. Tunajenga majengo mengi ya kutolea huduma, takriban majengo 19, 28 katika wilaya zetu zote, haswa kwa ajili ya huduma za mama na mtoto, na ni ya majengo ya viwango.
28. Ndio.
Lakini lingine kubwa tunawashukuru sasa kwenye vita hivi dhidi ya COVID-19 ambavyo vinaletwa na virusi vya corona, nao leo wamejitokeza. Niseme tu hivi vitanda 30 na vigawa hapa hapa. Vitanda 10 vitaenda kwenye hospitali ya Butimba, wodi ya wanaume inayojengwa ambayo inamaliziwa. Vitanda 10 vitaenda Nyehunge, hospitali mpya ya wilaya ya Buchosa. Vitanda 10 vitaenda Isanzu, hospitali mpya ya wilaya ya manispaa ya Ilemela. Kwa hiyo ningeomba wakurugenzi, mnapotoka hapa uondoke na vitanda vyako 10 na magodoro yako sasa hivi. Hakuna mtu wa kukubebea. Mbebe wenyewe muende navyo. Na hivi vitu vingine RMO tengeneza mgao wake uulete, tuupitie, tupeleke panako hitajika. Naomba mfikishe salamu zetu kwa ofisi za mradi na muonyeshe kwamba kama mkoa tunashukuru sana kwa msaada, lakini tunategemea kwamba haitakuwa mwisho. Tutaendelea kushirikiana kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu na kumuunga mkono Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amekuwa ni kiongozi wa mfano duniani kwenye vita hii dhidi ya COVID-19.
Tumeguswa kusupport mkoa katika kupambana na virusi vya corona kama mwitikio ambao ulitolewa na mkoa kupitia ofisi ya mganga mkuu wa mkoa. Kwa hiyo vifaa hivi ambavyo tumevikabidhi leo ni mwitikio kutoka kwenye ofisi ya mganga mkuu wa mkoa. Ina maana wao wenyewe ndio walitupa mahitaji kulingana na hali halisi iliyokuwepo na mahitaji yaliyokuwepo. Kwa hiyo na sisi mradi wa Impact tukishirikiana na wenzetu wa Aga Khan Foundation Canada tuliweza kumfikia mfadhili na kumuomba kwamba atusupport fund ili tuweze kusupport. Na tunashukuru kwamba serikali ya watu wa Canada walikubali, wametoa milioni kama 572 kwa ajili ya mkoa wa Mwanza kukabiliana na janga hili la corona. Na kiasi hiki cha fedha milioni 572 ambazo nimezitamka ni kwa ajili ya vifaa kinga, vifaa tiba, mafunzo ya watoa huduma za afya, pamoja na mafunzo kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kama mlivyoona hapa ndugu waandishi, leo tulikuwa na vifaa kinga pamoja na mabegi kwa ajili ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii, ambao jumla ya vifaa vyote tulivyovikabidhi leo kwa mkuu wa mkoa ni karibia milioni 62. Lakini pamoja na hayo tuna vifaa vingine ambavyo viko kwenye mchakato wa manunuzi ambavyo vinakaribia milioni 295. Na vifaa hivyo ni ventilators, cardiac monitors, pulse oximeter, infrared thermoscans pamoja na vingine vingi ambavyo vinaendelea kuja na tutaendelea kuvikabidhi kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa. Tumeambiwa kwamba maambukizi ya virusi vya corona yamepungua japo hayajaisha, lakini bado tunaona kuna uhitaji wa kuendelea kuelimisha jamii. Kwa hiyo sisi tunatarajia kuendelea kuelimisha jamii kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Tunaendelea kushauriana na kusaidiana na watoa huduma kwenye vituo vyetu vya afya, na kama nilivyotangulia kusema pale awali kwamba pia tuna mafunzo ambayo yanaendelea, yameanza Jumatatu na yanaendelea mpaka wiki ijayo, na mafunzo haya yanalenga Watoa huduma za afya, ina maana kutoka kwenye vituo mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo tunatarajia kuendeleza mapambano kupitia kuelimisha na kusaidia kile inapowezekana mpaka pale tutakapofanikiwa kuliondoa kabisa janga la corona. Mradi huu unatekelezwa na Aga Khan Development Network Agencies ambazo ni Aga Khan Health Service, Aga Khan University pamoja na Aga Khan Foundation na kufadhiliwa na serikali ya watu wa Canada, Global Affairs Canada.